Na moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com, mpenzi mtazamaji, karibu nikuletea matangazo haya hapa ya jioni leo Alhamisi njema ya tarehe 4 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Mengi tumekuandalia jioni hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji. Utapata kusikia kule nchini Somalia kwamba Somalia imemwamuru balozi wa Ethiopia kuondoka nchini humo, imempa masaa 72 tu awe ameondoka katika nchi hiyo, mpenzi mtazamaji. Na kule nchini Nigeria tunaambiwa mtu maarufu nchini Nigeria ambaye alijibadilisha jinsia amekamatwa kwa kurusha pesa angani. Kule Afrika ya Kusini yule spika wa bunge ambaye alijiuzuru, mpenzi mtazamaji, sasa ameshtakiwa kwa makosa 12 ya rushwa. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji, na mengi zaidi utayasikia hapa hapa. Cha kufanya wewe ni ambatana na mimi mpaka mwisho kuweza kujua ambacho nimekuandalia jioni hii hapa ya leo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja sasa tuanze kuiangazia yale ambayo yametokea kule nchini Somalia, ambapo tunaambiwa kwamba balozi wa Ethiopia nchini Somalia anafahamika kwa jina la Mukhtar Mohamedi amearifiwa kuondoka nchini humo ndani ya saa 72 zijazo. Vile vile balozi za Ethiopia katika maeneo yote anakuambia zinahitajika kufungwa ndani ya siku 7 tu. Aidha, Somalia imefunga balozi zake ndogo katika maeneo ya Puntland na Somaliland siku ya Alhamisi. Katika taarifa yake, Somalia imeshutumu serikali ya Ethiopia kwa kuingilia masuala ya ndani ya nchi hiyo. Hiz Khan, waziri wa serikali ofisi ya waziri mkuu, ametoa ripoti hiyo. Kuanzia leo tarehe 4 Aprili 2024, serikali ya Somalia imefunga na kubatilisha kibali cha kuendesha balozi ndogo za serikali ya Ethiopia katika mji wa Garowe na pamoja na Hargeisa, na lazima ifungwe ndani ya wiki moja. Wanadiplomasia na wafanyakazi wa serikali ya Ethiopia wanaofanya kazi katika balozi mbili katika miji iliyotajwa lazima uondoke nchini humo ndani ya wiki moja. Haya yamejiri siku moja tu baada ya jimbo linalojitawala la Puntland kutangaza makubaliano mapya ya ushirikiano pamoja na nchi ya Ethiopia. Maafisa kutoka Somalia walithibitisha hatua hizo, anasema zimechukuliwa kwa kujibu kuhusika kwa Ethiopia katika makubaliano hayo yenye kuhusisha maeneo yanazozozaniwa pamoja na Somaliland. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud ameshutumu makubaliano hayo kuwa ni kinyume cha sheria, akionya kuhusu hatua za kujihami iwapo Ethiopia itaendelea. Kufungwa kwa ubalozi wa Ethiopia kunaonyesha mpasuko mkubwa uliopo kati ya nchi hizo mbili na athari zinazowezekana kutokea kwa wanajeshi wa Ethiopia waliopo Somalia chini ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika. Tukaangalie mengine mpenzi mtazamaji, ambayo yanaendelea katika nchi ya Afrika Kusini kule ambapo tunaambiwa aliyekuwa spika wa bunge la Afrika Kusini ameshtakiwa kwa makosa 12 ya rushwa na moja ya utakatishaji wa fedha. Alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza baada ya kujisalimisha katika kituo cha polisi siku ya jana asubuhi. Mwanasiasa huyo anatuhumiwa kuomba hongo ili kutoa kandarasi katika wakati alipokuwa waziri wa ulinzi. Alikanusha kutenda kosa lolote mahakamani na kusema sina tabia ya kufanya uhalifu, lakini mwendesha mashtaka Sheikh Manyathi aliambia mahakama ya Pretoria kulikuwa na ushahidi wa kutosha dhidi ya spika huyo mstaafu. Ameachiliwa kwa dhamana baada ya wiki kadhaa za uchunguzi. Bi Mapisa alijiuzulu siku ya Jumatano, lakini akasema hii sio dalili au kukubali hatia. Amesema kutokana na uzito wa swala hilo na katika uchunguzi hawezi kuendelea na majukumu yake. Mwezi uliopita kitengo maalum cha polisi kilivamia nyumba yake mjini Johannesburg kuhusiana na uchunguzi pamoja na ufisadi. Mama huyo mwenye umri wa miaka 67 na mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi alikuwa spika mwaka 2021. Kabla ya hapo alihudumu kama waziri wa ulinzi kwa miaka 7 mfululizo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka Afrika Kusini moja kwa moja nikukumbushe tu unatizama matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Sisi tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende nchini Togo. Togo tunaambia Togo imeahirisha uchaguzi baada ya mzozo wa katiba mpya. Wanasema nchi ya Togo imechelewesha uchaguzi wa bunge na kikanda huku kukiwa na mvutano kufuatia mageuzi ya katiba yenye utata. Mageuzi hayo yaliyoidhinishwa na wabunge wiki jana yalibadilisha mfumo wa uraisi na kuwa wabunge. Pia inakabidhi madaraka ya utendaji kwa waziri mkuu na kupunguza mamlaka ya uraisi. Vyama vya upinzani vimekataa mageuzi hayo kwa kuhofia kuwa yanaweza kumwachia Rais Feluzi kusalia madarakani. Alimrithi babake aliyefariki mwaka 2005 baada ya kutawala nchi hiyo kwa miaka 38. Wanasema pia ofisi ya rais ilitangaza kuahirishwa kwa uchaguzi huo siku ya Jumatano, lakini haikutoa tarehe mpya ya uchaguzi huo ambao awali ulipaswa kufanywa tarehe 20 Aprili. Baraza la Maaskofu la Kikatoliki wa Togo limemtaka rais huyo kutotia saini mabadiliko ya katiba kuwa sheria, anakwambia likitaja haja ya mashauriano mapana na mjadala wa kitaifa unaojumuisha mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, hayo yametokea kule nchini Togo. Moja kwa moja twende kule katika nchi ya Nigeria ambapo tunakutana na mmoja wa watu mashuhuri nchini Nigeria, mwanamke aliyebadili jinsia anayefahamika kwa jina la Bobrisky amekamatwa kwa tuhuma za kutumia vibaya pesa. Bidada huyo ambaye jina lake halisi ni Idrisi anadaiwa kutumia vibaya na kukata noti za naira wakati wa onyesho la kwanza la filamu mjini Lagos. Amesema alimwaga noti kwa kumaanisha kwamba alizirusha hewani kwa ishara ya kushukuru. Mtindo huo, aina hiyo ya kawaida hufanywa katika harusi na sherehe nchini Nigeria. Hii kitaalamu ni kosa, kwani noti huanguka chini ambapo zinaweza kukanyagwa. Mwanadada huyo amedaiwa kumwaga pesa katika onyesho la kwanza la Ajaku, filamu iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mwigizaji mtayarishaji Eniola Ajao katika filamu One and Small katika soko kuu la Lagos wilaya ya Lekki mwezi uliopita. Video za tukio hilo zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mtu huyo maarufu ambaye ana wafuasi zaidi ya milioni 5 kwenye ukurasa wake wa Instagram bado hajatoa maoni yoyote. Msemaji wa tume ya uhalifu wa kiuchumi na kifedha katika mji wa Nigeria ameiambia BBC kwamba mwanadada huyo atashtakiwa mahakamani punde tu uchunguzi utakapokamilika bila kutoa muda uliopangwa. Mnamo Februari, mwigizaji Olmas Osenyi alihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kumwaga pesa na kukanyaga noti mpya za naira. Hayo yanayotokea kule nchini Nigeria. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya bbcswahili.com, mpenzi mtazamaji, na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa ya leo Alhamisi tarehe 4 mwezi huu hapa wa 4 wa 2024. Mpenzi mtazamaji, sasa twende nchini Tanzania. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imemkamata Ahmed Bakari Abudi mwenye umri wa miaka 32, raia wa Komoro, akiwa na kilo karibia 4623 za aina ya dawa za kulevya inayotajwa kusababisha madhara ya haraka kwa mtumiaji. Dawa hizo zinazofahamika kwa jina la Dioxle zimekamatwa kutoka kwa mtuhumiwa huyo akiwa katika harakati za kusafirisha kutoka jijini Dar es Salaam. Atasema taarifa iliyotolewa siku ya leo na Kamishna Jenerali wa MDVP ni dawa mpya Za kulevya iliyo katika kundi la vichangamshi inayotengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu. Dawa hii ina kemikali inayoweza kuleta madhara ya haraka kwa mtumiaji ikilinganishwa na dawa nyingine za kulevya. Pia anasema imeongezwa nguvu ya kilevi inayozidi cocaine, heroin na methamphetamine, amesema. Kamishna Jenerali Lyimo amesema dawa hii ya kulevya huuzwa kwa njia ya mtandao, yani intaneti, na kusafirishwa kupitia kampuni za usafirishaji vifurushi, kufichwa kwa kuwekwa chapa za majina bandia kama vile Bathi, Ivory, Wave Plants na kadhalika. Wanasema mbali na hiyo, amesema mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS imefanya operation katika mikoa mitano na kukamata karibia kilo 54,533 za dawa za kulevya na za shambani na viwandani. Ametaja dawa zilizokamatwa kuwa ni bangi kilo 54, mirungi kilo 10, heroini gramu 90 na kokeni gramu 1.98. Mikoa iliyohusika kwenye operesheni hiyo ni Shinyanga, Tabora, Iringa, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam. Amesema ekari 252 za mashamba ya bangi zimeteketezwa. Amebaini uwepo wa mashamba makubwa ya bangi katika hifadhi za misitu ya Ubangu katika mkoa wa Shinyanga na Mabatini katika mkoa wa Tabora. Wahalifu wamekata miti katikati ya misitu na kulima bangi kwa kushirikiana. Kwa ushirikiano tuliopata kutoka katika TFS, anasema tumeteketeza mashamba hayo na kuwakamata wahusika wote. Amewashukuru wananchi kwa kutoa taarifa sahihi kuhusu uzalishaji na uuzaji wa dawa za kulevya katika maeneo hayo. Amesema wanaendelea kushirikiana na wadau wa jamii kwa ujumla ili kufanikisha operation hiyo. Kamishna Jenerali Lyimo amesema watuhumiwa 72 wamekamatwa kuhusika na dawa hizo na baadhi tayari wamefikishwa mahakamani. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili.com na ulikuwa unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.